Chumvi ina ladha na chumvi ni nzuri, lakini chumvi haina thamani kwenye chai, haiwezi kuleta thamani au ladha kwenye chai. Lakini pia sukari ni nzuri, lakini sukari haiwezi kuleta ladha kwenye supu. Nikiwa na maana gani? Chumvi ni nzuri na ina ladha ikiwa mahali sahihi, na sukari ina ladha, ni tamu ikiwa mahali sahihi. Na kuna watu wengi ambao umebebeshwa neema kubwa, wewe ni mtu mkuu, wewe ni mtu muhimu sana, ni wa thamani, lakini inawezekana mahali ulipo ni mahali ambapo hawaoni thamani yako, hawaoni ulichobeba, hawaoni potential ulionayo, hawaoni uwezo ulioubeba. Kwa nini? Hata chumvi ukiiweka kwenye chai haitakuwa na thamani yoyote, hata sukari ukiiweka kwenye supu haitakuwa na thamani yoyote ile. Ili uweze ona kwamba una thamani, mpaka uwe mahali sahihi. Na kuna watu wengi Mungu anatuondoa mahali ambapo hawaoni thamani zetu. Kuna watu wengi Mungu anatutenganisha na watu ambao hawaoni thamani zetu. Na watu wengi tunaumia na kulia, lakini Mungu anajua kwamba wewe ni chumvi, lakini unakaa kwenye chai. Wewe ni sukari, lakini unakaa kwenye supu. Kwa hiyo Mungu anakuhamisha, anakuinulia watu wapya ambao wataona thamani yako kwa jina la Yesu. Na usiumie Mungu akikutenganisha na baadhi ya watu. Inawezekana ulikuwa na watu ambao ni supu wakati wewe ni sukari, na inawezekana ulizungukwa na watu ambao ni chai wakati wewe ni chumvi. Kwa hiyo Mungu anafanya dislocation na anakuallocate kwenye eneo sahihi. Usiumie baadhi ya watu Mungu akikutenganisha nao, anakupeleka mahali sahihi ambapo wataona thamani yako, wataona ukuu ulionao kwa jina la Yesu.